Nipo na taarifa ya mwanaume mmoja kutokea kule nchini Kenya mara baada ya kuweza kufariki kwa kuweza kuchomwa moto, ambapo sasa taarifa zinasema hivi. Mwanaume mmoja nchini Kenya aliyejulikana kwa jina la Stephen Onserio mwenye umri wa miaka 50 ameweza kuchomwa moto hadi kufa na wananchi wenye hasira kali kwa madai ya kumuua kikatili mke wake na kuweza kupika baadhi ya sehemu za mwili wake kisha kuwalisha watoto wao eneo la Sungubo, Kaunti ya Kisii. Bana, bonge moja la tukio ambalo bana linaweza kusikitisha. Imagine huyu mshikaji anayefahamika kwa jina la Steven ana umri wa miaka 50, so aliweza kujichukulia sheria mkononi kwa kuweza kumuua mke wake kikatili sana. Na sio kumuua tu, alivyomuua akaweza kuchukua baadhi ya viungo vyake vya mwili vya mwanamke huyo na kuweza kuvikatakata na kuvipika kama nyama, yani kama watu wanavyopika nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, huyu mshikaji aliweza kupika nyama ya mke wake. Story ambayo inasikitisha sana. Na mara baada ya nyama hiyo kuweza kuiva, aliweza kuwapatia watoto wake wa kumzaa. Hey, noma sana. Sasa jeshi la polisi lilisema kwamba Onserio aliwahi kufungwa kwa kumuua mke wake wa kwanza mwaka 2007, lakini aliachiliwa baada ya miaka 2. Kumbe huyu mshikaji inaonekana kabisa kwamba kitendo hiki cha kuweza kuua wake zake ni cha kawaida na ni kitendo ambacho anakifanya mara kadhaa. So kwa sasa hivi hili limekuwa ni tukio lake la pili. Mwaka 2007 kumbe alishawahi kumuua mke wake wa kwanza, na hivyo hivyo kwa kikatili kabisa, na aliweza kuhukumiwa kifungo, lakini aliweza kudumu kifungo hicho ndani ya miaka 2 tu na kuweza kutolewa. Sasa na tukio hili tena amekwisha kulifanya sasa hivi mwaka 2025. Aidha, mwanaume huyo ambaye pia anadaiwa pia kuweza kumbebesha mimba mmoja wa mabinti zake ambaye sasa yuko chini ya uangalizi wa majirani. E bana, sasa ni matukio ambayo yamekuwa yakiongozana. Mwaka 2007 ameweza kumuua mke wake hivyo hivyo, akaweza kufungwa miaka 2 akaweza kutoka. Mwaka huu 2025 pia ameweza kumuua mke wake ambaye pia ameweza kumuoa na kuweza kuishi naye na kuweza kuzaa naye watoto kadhaa. Na mara baada ya kuweza kuzaa naye hao watoto, alivyoweza kufanya tukio hilo la mauaji, akaweza kumchinja mke wake pia na vile viungo, baadhi ya viungo hivyo akaweza kupika kama nyama na kuweza kuwapatia watoto wake waweze kula. Hapo hapo mmoja kati ya watoto wake wa kumzaa mwenyewe aliweza kumpatia ujauzito. Huyu jamaa inaonekana kabisa kwamba alikuwa na roho ya kikatili sana, na sasa wananchi wenye hasira kali mara baada ya matukio hayo kuweza kutokea, wakaona sasa hiki ambacho kinaendelea kwa mshikaji huyu kimekuwa ni kibaya, na wao kuweza kujichukulia sheria mkononi na kuweza kumchoma moto mpaka kuweza kupelekea kifo chake na yeye, kwa sababu ameweza kufanya matukio makubwa, matukio ya kudhalilisha pia, kwa sababu kumpatia mimba mtoto wako kumzaa huo ni udhalilishaji, lakini pia kuweza kumuua mke wako ni kwa kikatili kabisa, na kuweza kumchinja nyama nyama vipande vipande na kuweza kuvipika kumpatia watoto wako waweze kula kama nyama, pia nao ni ukatili kwa namna moja ama nyingine. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na matukio haya ambayo yanaendelea kutokea nchini Kenya? Baadhi ya nchi zetu kutokea hapa Afrika Mashariki, hasa Kenya, kumekuwa kuna matukio makubwa ya kutisha, lakini pia matukio makubwa ya kusikitisha sana. Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Take love for this. Ciao.